Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana na muda ni mchache. Dalili ya mvua ni mawingu. Nataka niwapatie evidence ya kwamba handshake ilishaivana, ile bipartisan talk, na William Samoei Ruto anafanya kazi kwa ana na ana na kinara wa Azimio ambaye ni chairman wa ODM Raila Amolo Odinga. Na wacha niwapatie evidence. Ya kwanza ni pale Mombasa, wakaenda wakakaa chini, wakaweza kusalimiana, mkutano ambao ulikuwa asili au ule wa hadharani kama ule walienda pale Nyayo House wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Amolo Odinga. So huyu ni kusikia, tulisikia walienda Mombasa wakakutana, wakaweza kusalimiana na wakatoka na ile jambo ya bipartisan talk, na ikaweza kukubalika ya kwamba wataenda kukaa chini pale by Bomas of Kenya na kuweza kujadiliana na kutoka na ripoti ambayo itaweza kuleta mawiano nchini Kenya kati ya side zote mbili, moja ikiwa ile cost of living, kulikuwa mambo na sheria za uchaguzi, walikuwa angalie ni hapa na pale, mambo ya election, BBI, si BBI, walikuwa wafungue server lakini hayo yote hayakuweza kufanyika. Saa hii imetokelezea tu jambo ile kubwa kabisa ni kwamba kuna kile kiti cha opposition leader ambacho hicho ndicho kilikuwa kinamezewa mate na Raila Amolo Odinga, na ili kuweza kufanya kazi na serikali. Ripoti imeshatokelezea, wale ambao hawakupenda wameambiwa wajinyonge. Tuliona wa Makau anaitwa Makau Musau, nadhani kiongozi pale Ukambani, aliweza kuambia akina Jeremiah Kioni, Martha Karua waweze kutoka, wale ambao wa support hii ripoti ya bipartisan talk waweze kutoka. Mmoja ni Martha Karua, mwingine Jeremiah Kioni. So Martha Karua na chama chake na Kenya Jubilee, hiyo ni mpaka Uhuru, ni kumaanisha ako ndani, na kijana wa Malwa wakaambiwa kwamba wale ambao hawataweza kusupport bipartisan talk report waweze kutoka. So ni kumaanisha kwamba Raila Amolo Odinga bado ako na mchezo mmoja anafaa kucheza ili aweze kushinda, na hiyo itakuwa ni ile participation ya public kuhusu hii bipartisan talk ikiletwa kwetu sisi tuweze kuamua. So ni kumaanisha hapa kuna kakitu kengine kameweza kutokelezea ka kudistribute hii report kama jinsi ambavyo niliweza kuzungumza kwa ile video ambayo nilizungumza ya mwisho ya kwamba kutatokelezea pesa ambazo zitaweza kutengwa, watu waanze kusomeshwa kuhusu BBI, kuhusu bipartisan talk na ili tuweze kuvote, mambo kama yale. So tutaona kama kavote katatokelezea, na saa hii tumeona ya kwamba ambayo ni dalili pia kwamba Raila anafanya kazi na William Samoei Ruto, ya kwamba waliweza kupledge ya kwamba wataweza kusaidiana, so watafanya kazi pamoja kuhakikisha ya kwamba hii ripoti imeweza kupita. So angalia jambo lingine ambalo ni motomoto ni ya kwamba Rigathi Gachagua ambaye amekuwa kimchamba kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga, siku hizi amenyamaza kabisa. Siku hizi Rigathi azungumzi mambo mengi kuhusu Raila Amolo Odinga, ametulia. Kuna speed tunaona ambaye ameweza kuretreat nayo sana. Saa hii mambo ambayo anafanya sana, anapiga sana ule jamaa anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tukionea shida yote kitokelezee nchini Kenya kama ile ya pale nilikuwa nataka kuizungumzia, lakini Kenya mambo ni mengi sana. Pale JKIA kuna stima zimeweza kupotea kwa mara ya tatu, na kuna kule kunyesha, tukaona kwamba kulikuwa kunanyesha JKIA International Airport nchini Kenya. So tulikuwa tunaona lawama zilikuwa zinapatiwa Uhuru Muigai Kenyatta, wakasema zile generator ni yeye, ni utawala wake alinunua, constructive ya pale JKIA ilikuwa mbaya. Jambo lingine muhimu ni kuhusu ODM. ODM ikiongozwa na Raila Amolo Odinga imeamua kuhepa Azimio la Umoja. Sifuna ameshaandika ile barua kupitia muungano wa vyama nchini Kenya ikiomba kwa miezi mitatu, 90 days iweze kuondolewa. Wanataka kujiondoa kwa sababu ile mistrust, walisema kuna ile walisema distrust, wakazungumzia kuhusu betrayal na wakasema kuna wanavyama pale ambao wanaweza wanapigania vyama, wanapigania vyeo katika Azimio la Umoja. So ni kumaanisha ODM inataka kutoka.
So ni nani atabaki ndani? ODM ikitoka ni kumaanisha baba anatoka na Wiper. So anatoka na Kalonzo. So pale ambao watawachwa ni Uhuru Muigai Kenyatta na Martha Karua na ule jamaa mwana wifwe, kijana wa Malwa. Kijana wa Malwa watabaki au wanaweza baki. Kina Wajackoyah obvious watarudi side ya baba. Itakuwa so interesting tuone Wajackoyah atabaki side gani. So ni kumaanisha kwamba Jubilee itakuwa na shida kubwa sana. Itakuwa shida kubwa sana. So next year tunaogojea utamu wa siasa nchini Kenya. Siasa nchini Kenya ni jambo mzuri sana, wanga inatuwestia time. Tunasahau. Ni vizuri sana kusahau, unalala njaa unasahau. Yaani unasahau ulikuwa haujakula kwa sababu ukijua hutakula inaweza kukupatia stress sana. Na hiyo ndio wanasiasa nchini Kenya wamekuwa wakituchezea ili tu tuone kwanza kesho. Tuliambiliwa mambo mengi sana hii Disemba hayajaweza kuisha, tumebakisha siku chache sana. By the way, kwanza ile ya watoto sijui ilienda aje, ile ya watoto wote watapata birth certificate electronic, watawekwa chip, sijui hiyo story ilienda wapi. Kuna mambo mob, UDA ilikuwa ifanye election by the way, kuna zile ahadi zilikuwa hapa December, hiyo story kwanza ilirukishwa mpaka 2024. So kitu yenye imebakia, lakini hiyo ni obvious, ni ile ya watu wote wa nchi zingine wanafaa kuingia Kenya kwa njia yoyote bila kuwa na visa. Hiyo ni kama kawaida. Hiyo ni kama kawaida, lakini William Samoei Ruto president wetu ni mjanja sana. Watu watalipa, kulipa ni dola 50, $50 kulipa visa kukuja nchini Kenya. So ni ile kukaribisha. Ukitaka kuku kumchinja haswa hii Krismasi, unamrushianga tu tumaindi kidogo, anakuja, anasahau yeye ndiye atakuwa kitoweo. So mgeni akikuja atatuachia Kenya, anatuachia, lakini tutakuwa tumemsavia tu kale ka 50. So ni watu watasikia vizuri kukuja. Lakini kuna advantage na disadvantage kwa sababu wale wa pale karibu, pale Uganda, Tanzania, hapo hivo Rwanda, Congo, wakiweza kuingia kwetu kwa wingi, wanakuja kuchukua zile kazi ambazo hatuna ama zenye Wakenya wangefanya, na itakuwa ni aibu sana, ni kwa sababu hakututakuwa na kazi za kutosha na watu wataweza kurundikana sana. Tutaona watu wakiweza sasa ni kumove movement ya watu wengi sana. Afadhali muende pahali kuna chakula kidogo kidogo kuliko pahali hakuna kabisa. So movement yenye tutangojea next year, mark my words, by the end of next year kutakuwa na regulation fulani because Nairobi itajaa. Mtu ataingia tu afike Nairobi aangalie kama anaweza uza jugu. Mnaona yule kijana alisaidiwa na Sakaja kutoka Rwanda? Kutoka Rwanda. Kijana kadogo sijui 14 years kenye kaliangushwa, jugu zake ziliangushwa. Kijana kadogo sana kama Rwanda. So unashindwa kalifika aje na wakati huo kulikuwa na visa. So saa hii tuna expect sana wageni wengi sana nchini Kenya. Sijui kama itakuwa ni advantage ama itakuwa ni disadvantage, lakini all in all mimi naongojea Kalonzo Musyoka wakiwa na Raila Amolo Odinga wakiweza kusupport William Samoei Ruto 2027, na watu wataweza kunyamaza. Hapo ndio watajua siasa usiweke katika roho. Na wish you all the best. Toa maoni yako. Na kama uko na maoni mengine tofauti andika hapo, make sure umeandika. I wish you all the best. May God bless you so. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.